Karibu katika chaneli yetu ya Duka la Taifa, mahali ambapo tunajadili changamoto na kutoa suluhu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini. Mimi ni Emmanuel Lunguya, mwongozaji wako katika safari hii ya kuleta mwangaza kwa wajasiriamali wadogo wadogo nchini Tanzania. Leo tumeamua kuangazia changamoto wanazokutana nazo na kutoa suluhu. Wafanyabiashara ndogo ndogo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu, lakini mara nyingi wanakutana na changamoto nyingi, kuanzia upatikanaji wa mitaji, ushindani, hadi mazingira ya kisheria. Tunaangalia pia kila pembe ili kuleta suluhu linalofaa. Lakini habari njema ni kwamba daima kuna suluhu. Tutachambua mikakati bora ya kupata mitaji, jinsi ya kukabiliana na ushindani na kuelewa mazingira ya kisheria ili biashara zetu ziweze kustawi. Usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza kitufe cha subscribe na kuwasha kengele ili kupata taarifa za video zetu zinapochapishwa. Pia tushirikiane mawazo yako kwenye sehemu ya maoni. Twende pamoja katika safari hii ya kuimarisha biashara zetu. Wafanyabiashara ndogo ndogo nchini Tanzania wanakutana na changamoto kadhaa, lakini pia kuna suluhisho linaloweza kusaidia kuboresha mazingira yao ya biashara. Hizi ni baadhi ya changamoto wanazokutana nazo wafanyabiashara ndogo ndogo. Changamoto namba 1 ni upatikanaji wa mitaji. Wafanyabiashara wengi wadogo wadogo wanakumbana na ugumu wa kupata mtaji wa kutosha kuanzisha biashara zao. Changamoto namba 2 ni mazingira ya kisheria. Mfumo wa kisheria unaweza kuwa mgumu kueleweka na kutekelezeka kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Changamoto namba 3 ni usimamizi wa biashara. Changamoto namba 3 wanayokutana nayo wafanyabiashara ndogo ndogo ni usimamizi wa biashara. Wajasiriamali wengi hawana ujuzi wa kutosha katika kusimamia biashara zao, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu za fedha, usimamizi wa hisa na mipango ya biashara. Changamoto namba 4 inayokuta wafanyabiashara ndogo ndogo ni upatikanaji wa masoko. Wafanyabiashara wengi wadogo wadogo wanakabiliwa na ugumu wa kufikia masoko na wateja wapya. Changamoto namba 5 wanayokutana nayo wafanyabiashara ndogo ndogo ni miundombinu na huduma za kibenki. Miundombinu duni na upatikanaji mdogo wa huduma za kibenki hufanya biashara kuwa ngumu. Changamoto namba 6 ni mabadiliko ya hali ya hewa na kilimo. Wafanyabiashara za kilimo wanakumbana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa na teknolojia duni. Tumeangalia changamoto zinazowakabili wafanyabiashara ndogo ndogo na jinsi ya kupata suluhisho. Kifuatacho sasa tuangalie suluhisho unaweza kupatikana baada ya kuwa tuangalie suluhisho linaloweza kufanyika au nini kifanyike ili kuboresha wafanyabiashara ndogo ndogo. Kuboresha mazingira ya biashara kwa kufanya biashara ndogo ndogo nchini Tanzania kunaweza kufanyika kupitia hatua mbalimbali za sera, msaada wa kifedha na kuongeza ufahamu. Hapa kuna baadhi ya suluhisho ambalo linaweza kupatikana kutokana na changamoto wanazopitia wafanyabiashara ndogo ndogo. Suluhu namba 1 ni upatikanaji wa mitaji. Kuwezesha upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu na masharti rahisi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, serikali na taasisi za fedha kutoa mikopo inayolenga mahitaji ya wajasiriamali wadogo wadogo. Suluhu namba 2 ni mafunzo na ushauri, au suluhisho namba 2 ni kutoa mafunzo na ushauri. Kuanzisha programu za mafunzo na ushauri kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Hii inaweza kuhusisha mafunzo kuhusu usimamizi wa biashara, masoko na mbinu bora za uzalishaji. Namba 3 ni kuimarisha miundombinu. Miundombinu lazima inatakiwa imarike. Serikali inaweza kuwekeza katika kuimarisha miundombinu kama barabara, umeme ili kuwezesha upatikanaji rahisi wa malighafi na masoko. Miundombinu bora inachochea ukuaji wa biashara kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Namba 4 ni upatikanaji wa masoko. Kukuza matumizi ya teknolojia za digitali kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ili kuongeza upatikanaji wao kwenye masoko. Kushiriki katika maonyesho ya biashara na kuanzisha ushirikiano wa biashara kunaweza kuongeza fursa za masoko. Namba 5 ni kupunguza vipingamizi vya kisheria. Kuboresha ufahamu wa wafanyabiashara kuhusu sheria na kanuni zinazosimamia biashara zao. Serikali inaweza kupitia upya sera zilizopo ili kuondoa vikwazo na kuunda mazingira rafiki zaidi kwa wajasiriamali. Namba 6 ni kutumia teknolojia. Kukuza matumizi ya teknolojia za kifedha kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Hii inaweza kuhusisha kuanzisha njia rahisi za malipo kwa simu, uwekezaji wa digitali na huduma za kibenki kupitia simu za mkononi. Namba 7 ni kutoa motisha za kifedha na kodi. Serikali inaweza kutoa misamaha na kupunguza kodi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Motisha za kifedha kama vile ruzuku na mikopo ya masharti nafuu zinaweza pia kusaidia kuanzisha na kuendesha biashara. Namba 8 ni kuongeza ushirikiano wa sekta. Kukuza ushirikiano wa sekta kati ya serikali, sekta binafsi na asasi za kiraia ili kuunda mazingira yanayowezesha biashara ndogo ndogo. Hii inaweza kujumuisha majadiliano ya mara kwa mara na kuanzisha majukwaa ya kushirikiana. Kwa kutekeleza suluhisho hizi, serikali, sekta binafsi na jamii kwa ujumla wanaweza kuchangia katika kuimarisha mazingira ya biashara kwa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini Tanzania, kukuza ukuaji wa uchumi na kutoa fursa zaidi za ajira. Na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video mpya.